Mufti, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Si rahisi sana kwa viongozi pia kualikwa na wanafika kwa wakati. Wewe ulikuwa mtu wa mwanzo sana katika ulivyowasili hapa. Ni mufti ambaye tuko naye ambaye mdogo mkubwa, ukipata wito unakuja. Na hii ndio moja katika majukumu ambayo Waislamu wamekuamini na wamekupatia dhamana. Unataka kutuvusha. Unahisi huyu umoja ambao maimamu katika tarafa la Buterere wametengeneza na kukualika, kunayo faida yoyote ambayo itakayokuja kupatikana?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Kwa kweli kwanza acha niseme kwamba tunawashukuru ndugu zetu maimamu wa Buterere kwa hicho ambacho walichokifanya. Kwa kweli ni kitu ambacho kimeacha chapa katika nafsi zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mengi ambayo tumewaahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atusaidie yale ambayo tuliyoahidi tuweze kuyatimiza kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Naam.
Matatizo ni mengi sana katika jamii yetu ya Kiislamu na wewe ni kama ndio dereva wa kututatulia kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Hizi changamoto za matatizo ya Kiislamu ambayo yanayozidi kuendelea kasi kwa kasi, namna tangu ulivyofika na mpaka kufikia katika hatua hii, kuna yale ambayo pengine umeshayasikia na ndoto yako kubwa. Nini leo watu wanataka kusikia hapa? Safari zako ni nyingi, tunaona kwamba umesafiri, umeshaenda Omani pia, tumeona pia hapa mwishoni mwishoni ulikuwa katika nchi ya Uturuki pia. Jamii nataka kujua safari zako hizi za kutoka Burundi na kwenda katika nchi kidogo za Kiarabu na mpaka ziara yako hii ya mwisho ambayo umekuwa Uturuki, kuna faida yoyote katika jamii, katika Uislamu wa Burundi?
Kwa kweli kutoka, kama jinsi wanavyosema Waswahili, kusoma kunaleta elimu, lakini kutoka kunaleta busara. Sisi tunapokuwa tumetoka katika nchi zote ambazo tulizokwenda, tulikwenda Omani, tumekwenda Saudia, tumekwenda Saudia, tumekwenda Uturuki. Yote hayo tunakwenda kusoma na kukopi yaliyokuwa mazuri ili tuyalete katika jamii yetu nchini Burundi. Na tunajifunza kwa wenzetu wamefanya nini ili wapige hatua. Na ndio maana na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesoma mengi katika nchi ambazo tulizotembelea, tumesoma mengi alhamdulillah. Na pia Mwenyezi Mungu akipenda, labda pengine katika nchi ya Omani kuna mambo mengi ambayo wametuahidi kutuzawadia, labda pengine inaweza kuwa ni faida kwa jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Na pia hata Uturuki kuna maombi ambayo tumewafikishia, labda pengine yakifika au yakipokelewa kwa uzuri, labda itakuwa vile vile ni faida katika nchi yetu ya Burundi. Katika maombi ambayo tumeomba Uturuki ni kwamba waweze kutujengea kituo kikubwa kama kile cha markazi ya Kiislamu pale Quartier Asiatique ambao watu wamezoea kuita kwa Gaddafi. Tumeomba, tumefanya maombi kama hayo, na iwapo yatakubaliwa, kwa kweli itakuwa ni jambo likubwa sana na jambo la faida kwa Waislamu nchini Burundi, kwa sababu Waturuki wanapokuwa na wanafadhili jambo huwa wanaweka miguu yao yote miwili katika jambo hilo. Kwa sababu tumeona katika nchi nyingi sana wanafanya hivyo. Wamefanya Tanzania, wamefanya Kongo, wamefanya sehemu nyingi tofauti. Kwa hiyo naamini inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha kituo hicho kikapatikana, itakuwa ni fursa nyingine na nafasi nyingine ya kuweza kuwapatia vijana wetu ambao waliosoma dini kazi kwa sababu itahitajika kituo hicho kiwe na maimamu, kiwe na wasomi wa kusomesha dini na mambo mengine. Manake ni kituo kabisa kama kile unachoona kwa Gaddafi, kitakuwa kituo kama kile au zaidi ya kile. Kitakuwa na msikiti, kitakuwa na madarasa, kitakuwa na mazahanati. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni faida kwa jamii yetu ya Kiislamu inshallah.
Tumalizie kwa neno la mwisho Mufti, kwamba Waislamu pia Burundi wamesikiliza juhudi zako hizo na kituo hicho, na sisi ndoto yetu kama Waislamu tunatamani sana kuona, na mimi nimekuahidi kwamba katika Al Huda TV nitakuwa niko karibu sana na Mufti ili kuhakikisha kwamba habari zote za kwake, ziara zake na faida katika jamii yetu ya Kiislamu. Tukupongeze Rumonge, katika laidi zote mbili za nyuma kulikuwa sintofahamu kwamba hawa wamesalisha, hawa wakusalisha, lakini Idi ya mwaka huu ilikuwa haina sintofahamu, zile vurugu hazikukuwepo, na alibeba ibada ya swala ya Idi ilikuwa ni yule yule Sheikh Vijeje, pia nina imani ndo amebeba ibada ya swala ya Laidi. Mlimaliza pia ule mtafaruku ambao ulikuwa baina ya Waislamu kwa Waislamu. Hilo ni jambo likubwa sana ambalo Waislamu wamekupongezeni kwa nguvu mlizozifanya. Tumalizie neno la mwisho kwamba hii mitafaruku baina ya Waislamu kwa Waislamu inamalizika kwa nguvu zenu na kwa shura. Na hapa tumeona pia zile watu wanajua labda pengine Mufti Kadhi pia alikuwa hapa katika masuala ya nyuma. Tushawahi kufanya mahojiano kwamba watu walikuwa wanajua kama hapa na hapa ni moto kwa moto, lakini baadaye tulikuja tumewahoji watu, wameona kwamba kwako utendaji kazi wako, utendaji wa Kadhi mwenyewe Hassan Nyamweru unaendelea vizuri katika ushirikiano. Leo mmefanya pamoja na maimamu hapa, ushirikiano umeenda vizuri. Hii neno ushirikiano, wape nasaha watu ambao pengine ni maimamu, wape nasaha pengine ni maamuma, wape nasaha pengine ni viongozi Waislamu kwa Waislamu kutokuwa kitu kimoja. Hebu zijenge nyoyo za hawa watu.
Kwa kweli kama jinsi tulivyozungumza katika ufunguzi wa hafla yetu hii ambayo tumealikwa na maimamu, ni kwamba tulionyesha kwamba yadullahi ma'al jamaa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wengi, wa man shadha shadha finnar, na yule ambaye atajitoa katika umoja basi anakuwa anajitafutia njia ya kwenda motoni. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu katika nchi ya Burundi tuweze kuwa wamoja. Nadhani hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa faida ya nchi yetu kama tutakuwa kila mmoja yuko kivyake. Kwa hiyo tunawahusia Waislamu au tunawaomba au tunawaita tuwe kitu kimoja pale tunapokuwa tumekosea. Sisi ni binadamu, sio malaika kwamba yote tutayofanya atakuwa ni mazuri, na sio kwamba ni mashaitani yote ambayo tutafanya atakuwa ni mabaya. Kwa tunapokuwa tumekosea, watu waje watuone, waweze kutuonesha kwamba hapa jamani mlikosea na hapa mlipatia, ili tuweze kuendeleza gurudumu la Uislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Nadhani na ndio itakuwa njia nzuri kuliko mtu kusimama msikitini au barabarani kwenda anashutumu. Vizuri ni kutujia na kutushauri, na sisi tunawaahidi kwamba tutayapokea yale ambayo watatushauri, tutayapokea kwa mikono miwili insha Allah.
Tumalizie hapa, tunayo mengi sana ya kusema, lakini Al Huda TV chini ya komenti yako unaweza ukaachia maswali yako, baadaye tutaendelea kumtafuta Mufti na tutaendelea pia kukujiongezea habari zote katika nchi yetu ya Burundi. Mufti, sisi tunashukuru pia, Allah kubariki.
Asanteni, nasi pia tunashukuru, alhamdulillah.
Asante.
Al Huda, mwongozo wa jamii.